Tatizo hili la unyanyasaji wa kijinsia au ukatili, kwa upande wangu mimi ninavyoona, naliona liko kama kwenye pande mbili. Ya kwanza ushirikina, na ya pili ni hali ngumu hii ya maisha. Hali ngumu ya maisha kwa maana gani? Unaweza kukuta labda mtu anataka mali za haraka haraka. Ili aipate ile mali anaanza kutafuta waganga ambao walio wengi sio waaminifu. Umenielewa? Ehe. Sasa anapokwenda kule kwa waganga ndio anakuta anapata habari kama hizo kwamba bana labda utembee labda na mkeo, amini mtoto wako, au labda utembee labda, yani ufanye vitendo ambavyo vya udhalilishaji. Unaona eh? Na kwa upande mwingine inakuwa tu ni ukatili. Umeona bwana? Lakini nashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinajitahidi kwa kadri ya uwezo wanavyoweza. Wanajitahidi sana kupambana na hilo tatizo. Unaona? Na sisi raia kama raia tunatakiwa tusiwafiche watu kama hao. Unapoelewa katika eza mtaa au kaya unayoishi kuna mambo kama hayo yanafanyika, ni vizuri sana kutoa taarifa kwa vyombo husika. Tumekuwa tukiona sasa hivi unakuja kutembelewa na wageni, aidha ndugu yako, aidha mjomba wako, aidha kaka yako, aidha babako mdogo. Mara nyingi sana watu kama hao ndio huwa wanafanya vitendo kama hivyo kwa watoto. Sasa tunatakiwa sisi tunaopokea wageni kama hao, ili lazima tulielewe. Unapomkaribisha mgeni wako, unamtafutia sehemu ya kulala, hakikisha usimchanganye na watoto. Hata kama ni mjomba wao, hata kama ni nani yao, usiwachanganye na watoto. Yaani usimwamini moja kwa moja. Kwa sababu matukio mengi tunayosikia sasa hivi yanatokea. Unakuta wengi babako na mjomba, wengi ba mdogo, ni ndugu wa ndani. Na wengine sasa wakishafanyiwa vitendo kama hivyo, wanataka wayamalize kisirisiri, kitu ambacho kinazidi kuimarisha mizizi ya uovu wa namna hiyo. Kwa sababu unapomfanyia mtu mnayamaliza tu kinyumbani nyumbani kimya kimya. Kesho kesho kutwa tena akija kukutembelea, unaweza kujikuta tena anafanya vitu kama vile vile akitegemea kwamba tutayamaliza tu kienyeji. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawashauri wananchi wenzangu, masuala kama haya tusiyafumbie macho pale tunaposikia jambo kama hili. Hata kama sio kwako, ila unasikia kwenye nyumba ya mtu fulani kuna baba fulani anatembea na binti yake. Sio utamaduni wetu, sio Tanzania. Unanielewa? Sio utamaduni wetu kabisa. Lazima hapo kuna kitu tofauti. Tukemee hayo maswala. Hayafai katika jamii yetu ya Kitanzania. Waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa sababu na wenyewe pia wanajitahidi sana kufukunyua habari kama hizi ili waweze kupaza sauti zaidi na zaidi kwa watu na watu elimu zaidi na zaidi hii ya ubakaji au hii ya ulawiti. Unaona, waandishi wa habari nao pia ni sehemu moja ambao wanasaidia sana serikali yetu hii. Wanachangia sana kwa sababu wanapata hiyo habari anaitoa, na wao wakitoa wana vyombo vyao vya kitaalamu hivi inasikika eza nchi nzima, inawezekana hata dunia nzima. Unaona? Kwa pia waandishi wa habari tunawashukuru kwa msaada wao wanaofanya, wa kutembea sehemu mbalimbali, kutafuta habari mbalimbali hususan za matukio kama haya.
Vitendo vya ukatili vinavyoendelea kwa jamii husika, hasa hasa kwa ndugu zetu wasio na makosa wala wasio na shida yoyote ile. Sisi kama kanisa tunaendelea kupinga vikali sana na kukemea, maana Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, na alipomuumba kwa mfano wake kwamba anataka mwanadamu aishi katika amani na kwa upendo na kwa furaha. Sasa mambo yanayoendelea kutendeka ya ukatili, kwa kweli tunapiga vita sana na tunahitaji yasiendelee kuwepo, maana hata wale wanaofanya Mungu aliwaumba. Sasa kama wanapoenda kumkosea Mungu namna hiyo, inakuwa jambo ambalo halipendezi mbele za Mungu. Maana hata maandiko yanasema ya kwamba kila mmoja atalibeba furushi lake mwenyewe. Sasa unapomtendea binadamu kama wewe ukatili, hii ina maana ya kwamba lile furushi siku nyingine litakuja kukushitaki. Kwa hiyo tukiwa kama kanisa kwa ujumla na viongozi wa kanisa, tunakemea vikali mauaji, tunakemea vikali unyanyasaji, tunakemea vikali mambo yanayotendeka ambayo hayampendezi Mungu. Katika hili tunaomba Mungu aendelee kusimama. Na Biblia inasema jicho lake Mungu linamuona mwema Linamuona na mbaya, hata kama akijificha, lakini Mungu anafanyeje? Anamuona. Kwa hiyo tuombe pale alipo anayetenda vitendo viovu, sasa Mungu anaenda kumuona, tunaomba aache, maana sio Mungu aliyomuumbia. Mungu alimuumba kwa ajili ya kuja kumtukuza, kumsifu na kutenda yale yanayompendeza yeye siku zote, na kuishi na binadamu wenzake kwa amani na upendo.